Mighty name of Jesus.
Pastor, pastor, ngoja, ngoja.
Manyoka ndio hii, amuchaona manyoka, manyoka ndio hii.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Pastor, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Aish, aish. Shh.
Ndio huyu nilikuwa nakwambia. Ni huyu nilikuwa nakwambia.
Sh, sh, sh.
Pastor, tulia, tulia pastor, tulia pastor.
Aish. Yes.
Pastor, tulia. Ngoja, ngoja pastor.
Mapepo lazima itaondoka.
Pastor, tulia.
No, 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 no.
Ah, tulia pastor.
Lazima itaondoka in the mighty name of Jesus.
Ngoja na ni sawa.
Shetani.
Ni sawa pastor.
Oh.
Pastor, tukimaliza huyu hakuna mtoto wako hatuwezi msaidia.
Aish.
Pastor, tulia.
Yes. Yes.
Tulia kidogo. Tulia, tulia kidogo pastor.
Lazima. Okay.
Pastor, pastor nisikize.
Yes.
Pastor nisikize.
Yes.
Nisikize.
Yes.
Hebu kaa chini. Kaa chini pastor.
Naona manyoka.
Ngoja pastor.
Naona manyoka.
Tulia, tulia, tulia.
Yes.
Angalia juu. Nataka ubreathe in.
Miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine.
Of course, we are back here at Brian Nyandikaah Show, and I just want to welcome you all. You are my family, and without you hakuna kitu naweza fanya. So guys, I'm glad leo nimepata pasta mwenyewe. Najua last time alituma mwenye wanashirikiana wanasaidiana naye huko kanisani. Leo pasta ameweza kufika hapa mwenyewe, na natumai leo kila kitu itakuwa tu sawa, kwa sababu last time tulingoja Jane akuje, hakukuja. Tulimsubiri hapa mpaka jioni, mpaka saa 6 ya usiku, hakukuja. Mpaka nikasema maybe mimi kumrudishia kile kitambaa na ile pete, maybe nilifanya makosa. Lakini nilijitia nguvu juu nilikuwa najua Jane hakuna place ingine anaweza enda, kwa sababu asipokuja kwetu baba ya Shiro anamtafuta, na baba ya Shiro akimpata yeye ni kumuua tu, kwa sababu saa hii najua ashajua Jane anamcheza, na ashajua Jane kuna mtu ameambia ukweli wake, kwa sababu hao watu lazima wa sign in na wa sign out kila siku. So hizi ni siku mingi sana before Jane kurudi kwa babake Shiro. So hiyo ndio inipea moyo peke yake, though nimekuwa worried sana, nimekuwa nikiogopa what can happen next, kwa sababu sasa kama Jane amekataa kukuja, ni nini ita happen? Najua anaweza tukujia sasa maybe atuue. So nimekuwa na uoga, lakini nimekuwa tu nikiomba. Kuna watu wamekuwa wakiniombea kila siku, kama akina Kate wamekuwa wakiniombea hapa, na nataka kuwashukuru nyote kwa sababu maombi yenu najua maybe leo itatimia, na ikitimia hiyo ndio furaha yangu. Kwa kazi yangu ni kusaidia watu, na maybe kama watu wa mashetani wanataka niwasaidie, mimi nami siogopangi kitu chochote, nitawasaidia na nitawasaidia kwa njia moja mufti sana. So pastor, welcome on set.
Yes, thank you very much.
Ni siku mingi toka nikuache ukiombea mwanajeshi. Mwanajeshi anaendelea aje?
Mwanajeshi ako sawa.
Leo asubuhi nimepitia kwa church na nimempata hapo akipanga panga. Ni mtulivu siku hizi.
In fact, ako mtulivu, hata ako na function anafanya kwa kanisa.
Oh, sasa siku hizi before hata aende kazi yake lazima akuje morning glory kila siku.
Lazima akuje pale tufanye lazima tu maombi asubuhi ndio aende shughuli zingine.
Morning glory asubuhi, maombi asubuhi ndio aende. Alafu pastor unaonekana mnyonge sana. What's up?
In fact, first of all, let us pray first before we start anything.
No problem.
Tuombe kwanza. Baba yetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. It is a nice moment that we are given this opportunity to stand before you. First of all, we ask you forgiveness ambapo mahali tumekosea. Na zaidi ya yote tunakushukuru kwa sababu umetupea uhai. Siku ya leo umejua sababu imetuleta hapa, najua unaenda kutupigania. Na ni hayo machache na tumeomba na hata kuamini.
Amen.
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 So I'm very sorry for the nilikuwa na invitation ambayo nilikuwa nikuje hapa, lakini in the process ya kukuja mtoto wangu akawa mgonjwa.
Pole.
In fact mpaka sasa mtoto aka ICU, ndio sababu nikatuma ambaye anayenisaidia mdogo wangu. So nikamtuma hapa, sijui kuliendaje. Maybe mnielezee kwa kina upaga what happened, wenye kulienda.
Tuliomba na tulimsubiri hiyo msichana nikwambia anaitwa Jane akuje. Hiyo siku hakukuja. Tulikaa hapa siku mzima tu tukimsubiri hakukuja. Ndio pastor pia akafika jioni pia akaomba akaondoka. So leo pia nimekuja hapa tukiongoja kama atakuja, kwa sababu sasa asipokuja maisha ya Shiro itakuwa hatarini, na Kila kitu itakuwa imeharibika na vya nimejaribu tu kwa nguvu zangu zote nisaidie huyu msichana. Mtoto anaendelea aje huko?
Mtoto in fact tulienda mpaka hospitalini akapimwa. In fact by saa hii ako in ICU in condition.
ICU.
Lakini anapopimwa ugonjwa wake haionekani. Unajua sisi watu haongei au anything, in fact hakuna kitu inafanyika.
Haongei, hafanyi chochote.
Yeye aongee tu amewekwa hiyo oxygen. So tulipokuwa pale, unajua mimi watumishi wa Mungu kuna vitu huwa tunaonyeshwa.
Ni kweli.
In fact venye mlikuwa mmenialika nikuje kushughulikia maneno ya Pandei, kumbe huyo msichana ambaye nilikuja nimuombee, yeye ndiye alituma vizuizi kwangu so that nisiweze kukuja.
Hata ndo nilikuwa nataka kukuambia wakati tumepatana one on one, kwa sababu alikuja hapa mwenyewe akaniambia hata usijaribu, usisubutu kuita pasta, kwa sababu ye mwenyewe mtoto wake nishampeleka hospitali, hawezi kuja.
Haya, mimi nikiwa kwa maombi, hiyo ndio kitu ilikuja kwa picha yangu nikaonyeshwa venye alifanya so that huyu mtoto
Aende huko.
aende hospitali so that ndio nisiweze kupata time ya kukuja hapa.
Usikuje.
Ndio sasa nikaona hiyo situation inafaa ikuwe solved, ikabidi nitume mtumishi wangu mwenye ananisaidia.
Ni kweli kabisa.
So ndio sababu nikamtuma.
Okay.
Lakini kwa sababu hiyo condition niliambiwa hiyo maneno imeanzia na hapa, mtoto wangu hawezi pona kama hii maneno iko pande, sitakuwa ni nimesolve. So that's why I'm here tuweze kufanya mawili matatu ndio huyo mtoto aweze kupona.
Kwa sababu kusema tu kweli, sasa huyo mtoto akiwahi hata katwa na kisu huko kwa hospitali atakufa tu.
That's what I was being told nikiwa kwa maombi. Yeah.
Atakufa kwa sababu kusema ukweli hana ugonjwa wowote.
Hana ugonjwa kabisa.
Hana ugonjwa wowote.
Alipopimwa hakuna ugonjwa. Yeah.
So lazima tuharakishe hii mambo ndio tumanage kupata babake Shiro huyo mwenyewe.
Yeah.
Tukishampata najua kile kitu kwa tu sawa. Kwa sababu hizo mashetani zote tutaziombea zitoke na mtoto wako atapona.
Exactly.
Ni sawa. So hapa najua tu mimi si mhubiri, lakini najua ni kuamini. Tukiamini kile kitakuwa tu sawa.
Hivyo tu. Kwanza Brian, wewe unafaa ukuwe, in fact unafaa ukuwe msaidizi wangu sababu unaona watu wanapokukujia hivyo, there is a mission. Na hii mission si eti imekuja tu, ni Mungu ameileta. So you need to ukue kuje huko bwana, tusaidiane hii maneno.
Haina shida.
Tusaidie watu.
Nitasaidia side nyingine na pia
Eh? Tusaidie watu sababu ukiona watu wanakuja pande yako eti mashetani sijui nini wasaidie. That is a purpose. Eh?
Maybe ni kazi amenipa Mwenyezi na mimi siwezi kataa.
Umepewa kazi na wewe mwenyewe umefunikwa tu, funguka bwana. Funguka so that hii kitu we accomplish. Yeah.
So hiyo maneno nitafikiria, pastor.
Si eti kufikiria you have that nini. Eh?
Hiyo maneno nitafikiria. Lakini acha nisaidie side nyingine, pia wewe unakuja tunaungana pamoja.
Hiyo sasa ndio ilikuwa tunataka tuungane, unajua tu mnapoungana kitu inakuwa very strong.
Inakuwa tu sawa. Very strong.
Yeah.
Hiyo ni ukweli.
Exactly.
So leo huyo msichana acha tu niseme atakuja kwa sababu ni saa 6 na dakika 20 na huwa anakuja hapa saa 6:30 kila siku. Ni hiyo siku peke yake hakukuja.
Okay.
So acha tumsubiri tuone kama atakuja ndiposa tuweze kusolve hiyo situation. Kwa sababu hata sasa nimejaribu kupigia huyo Shiro. Shiro anakujanga mapema.
Yeah.
Sijampata. Nimeenda paka kwa huko place nimpeleka akue, au watu wamekuwa hapo wameniambia ametoka asubuhi saa 2. Mpaka saa hii hajafika hapa. So pia sijui yako wapi. So tutamkumbuka kwa maombi. Lakini naomba tu aki siku ameenda place mbaya tena. Kwa sababu ni yeye anataka kusaidia na kama sasa yuko hapa for sure itakuwaje?
Mahali yako ako safe, ako safe na ako hai sababu I'm still praying. Hiyo kazi mliponipea hata kama nilituma msaidizi wangu bado naendelea kuomba na kila kitu I hope itakuwa sawa.
Kwa sababu ni si vizuri.
Yeah.
Sasa acha tu kwanza tuone wakikuja wote fresh. Ndio tuende juu nilikuwa nataka tuende zote. Tuende zote mpaka huko. Pia Shiro ajionee kenye babake huwa anafanya. Hivyo ndio nilikuwa nataka.
Exactly.
So acha tumsubiri tuone kama atakuja tu sasa hivi. Ni sawa?
Hamna shida.
Fresh.
Yeah.
Uko sure watu watakuja? Wewe unahisi aje?
Watakuja.
Watakuja?
Watakuja, niko na imani watakuja.
Unajua sasa hii pastor, mimi I'm really stuck between sasa sijui niko wapi, niko tu kwa hewa hivi. Niko tu kwa hewa kwa sababu nakwambia tulingoja Jane last time. Tulimngoja, tukamngoja, tukamngoja, mwisho hakukuja.
Okay.
Sasa hivi Si mambo ya Jane kukuja. Shiro mwenyewe simuoni. Shiro alikuwa anakuja hapa mapema, sasa simuoni. So najiuliza, Shiro amechukuliwa na Jane ama Shiro wameungana na Jane ama babake Shiro ameamua kuwachukua wote? Kwa sababu ni mtu ako na mashetani na ni mtu ako capable kufanya chochote. So niko confused tu sana, but kwa sababu pastor umesema uko na imani watakuja, basi nasi wacha tuwasubiri.
Yeah.
And guys, nisifanye kazi, nifanye kazi kwa bure tu hivyo. Please share the video, share kwa marafiki zako, pelekea majirani, pelekea hata wale wenye mnachukiana na wao, my enemies wote, acha wajue vitu zina happen huku nje. Hakuna mtu anaweza zionyesha kama si mimi, kwa sababu hizi vitu lazima ukue very brave because anything can happen to you. So guys, before kitu inifanyikie, nyi share the video, wacha watu wajue mbivu na mbichi. So pastor, tukiendelea kungoja hao watu wakuje, nakuuliza, mtoto wako kama Jane atafanya venye alituambia, mtoto wako atapona.
Exactly.
Na akipona kutoka huko ICU hawatasema ati amepona kimiujiza.
Yeah.
Lazima watasema ni wao wameshughulikia.
Exactly.
So lazima utalipa, si ndio?
Lazima.
Sasa hapo kwa kulipa ndo mimi taswishi inakuja.
Yeah.
Mtu wa mwisho niona akienda ICU, niona akitishwa ilikuwa 1.7 million.
Exactly.
Now for your case, I really don't know. Umeambiwa ni kwa sababu siku amekuwa huko, hizo siku hizo ni balaa.
Nimetoka leo asubuhi huko.
Umekuwa leo asubuhi?
Leo asubuhi kuona mtoto. Mtoto bado ako ICU. Na ile mahesabu walikuwa naongea ni 1.2. Na ujue mtoto hajapona. Which means akiendelea kukaa like hey, iko mtu mashetani amefika.
Amefika. Amefika.
Shetani imefika. In the mighty name of Jesus.
Ah, pastor. Pastor, pastor, ngoja, ngoja.
Manyoka ndio hii, amchaona manyoka, manyoka ndio hii.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Pastor, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Aish, aish,
Ndio huyu nilikuwa nakwambia. Ni huyu nilikuwa nakwambia. Pastor, tulia, tulia pastor, tulia pastor.
Yes.
Pastor, tulia. Ngoja, ngoja pastor.
Mapepo lazima itaondoka.
Pastor, tulia.
No, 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 no.
Ah, tulia pastor.
Lazima itaondoka in the mighty name of Jesus.
Ngoja ni sawa.
Shetani.
Ni sawa pastor.
Oh.
Pastor, tukimaliza huyu hakuna kitu mtoto wako hatuwezi msaidia.
Ay.
Pastor, tulia.
Yes. Yes.
Tulia kidogo. Tulia.
Lazima.
Tulia kidogo pastor. Pastor, pastor nisikize.
Okay. Yes.
Pastor nisikize.
Yes.
Nisikize.
Yes.
Hebu kaa chini. Kaa chini pastor.
Naona manyoka.
Ngoja pastor.
Naona manyoka.
Tulia, tulia, tulia.
Yes.
Angalia juu. Nataka ubreathe in. Breathe out. Huyu ambaye unamuona hapa.
No, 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 no.
Unaona mwenye unamuona hapa?
No, no, no. Shetani ashindwe.
Ni sawa, je, ashindwe katika jina la Yesu.
Yes.
Pastor.
Yes.
Huyu unayemuona hapa anaitwa Jane, the girl I was talking to.
Jane. Exactly.
Mwenye nilikuwa nakwambia. Na alikuwa ameahidi kwamba atatusaidia.
Okay.
Na yeye mwenyewe ndiye amepagaisha mtoto wako huko hospitali. Na anajua maybe hakufanya hivyo kwa kupenda kwake, maybe ni kwa zile vitu zenye amewekwa ziko ndani yake.
Yeah. Yeah.
So pastor, she agreed to assist us, tuende na yeye atupeleke huko kuzimu, place wanachukua watu. Na kuita kuzimu kwa sababu hiyo place haiwezi kuwa mzuri. Kwa sababu watu hupotea wakienda huko.
Yes.
Na yeye mwenyewe ndio hupoteza watu. Ni sawa?
Yeah.
So leo hata sijui mbona amebadili mpaka muonekano. Jane, toa vitambaa tunakujua sasa sura.
Unajua siwezi toa kitambaa bado.
Kwa nini?
Unajua bado natafutwa na nikitoa hii kitambaa itanifanya nionekane mali nipo.
Biblia yangu niliweka wapi director?
Usijaribu kunionyesha Biblia sasa.
Biblia yangu niliweka wapi director?
Unanionyesha Biblia? Hii hata inataka kutoka lakini mimi sitaki kuonyesha uso wangu bado. Juu wananitafuta.
Sasa niko na swali moja. Ni nini mbona leo umekuja ukiwa mtofauti?
Leo nimekuja nikiwa tofauti kwa sababu lazima nibadili kila kitu changu ndio wasinipate kwa urahisi. Unaona hata pete yangu leo sijavaa.
Na si uniambia pete yako ninakufanya unapotea?
Pete yangu sio inafanya napotea. Hii ndio inafanya napotea mimi.
Hii kitambaa?
Hii kitambaa ndio inafanya napotea. Pete yangu ni ya kunifanya wajue mahali niko.
So last time ulinidanganya.
Last time nilikudanganya, juu singekwambia ukweli. Ningekwambia ukweli ningeacha hii pete hapa na mngekuja kupatwa na Baba Shiro mngekufa.
Kusema ukweli siwezi kuamini, lakini ni sawa.
Lakini pia nikitoa hii kitambaa haitakuwa mbaya.
Nataka kuona sura.
Unataka kuniona sura?
Ifungue.
Lakini sasa sitaki pasta nione sura yangu. Wacha nirudi kuifunga vizuri.
Sasa before tuingie kwa chochote kile. Pastor, hello.
Yes.
Uko na sisi hapa kweli?
Niko na nyinyi hapa na lazima tutapambana. Hii vita lazima tutaimaliza. In Jesus name.
Amen. Sasa nikuulize Jane kitu moja. Shiro yuko wapi?
Mimi sijui mahali Shiro yupo. Sijui mahali Shiro yupo.
Mbona last time?
Kutoka nitoke hapo ile wakati mpaka sasa sijaonana na Shiro.
Haya basi. Ile siku mbona hukukuja?
Ile siku nilikuwa na maneno yangu ambayo nilikuwa nashughulikia, ndio maana sikuja hapa.
Lakini tulikuwa tumeagree Shiro.
Najua tulikuwa tumeagree lakini singeweza kufika juu kuna maneno ningeyashughulikia hiyo wakati.
Yaani Jane.
Sasa hivi nimekuja kuwasaidia, unaniuliza mahali Jane yupo. Jane mimi sijui na Shiro nani?
Shiro, Shiro.
Shiro sijui mahali yupo.
Sasa nikuulize Jane. Jane, kuna kitu moja wewe sikupati vizuri.
Hebu uliza.
Last time Shiro akiwa hapa, sijui ulimuongelesha nini akilini mwake. Alisema tusilete pastor.
Mimi sikujaribu kuongelesha Shiro kitu chochote.
Nikaleta pastor, haukuja. Eh?
Si niliwaahidi nitawasaidia, lakini mbona nipoteze Shiro?
So umeamua kukuja, umeamua kukuja leo, umeamua kukuja leo. Juu unajua maybe pastor alikuwa ameenda arudi.
Mbona nipoteze Shiro na tulikuwa tumesha huyu nishaimuona.
Unajua pastor?
Namuona hata kwa akilini mwangu wakati ninafanya vitu vyangu.
Unamuonaga?
Namuonanga kwa akili yangu. Hadi mtoto wake nilishamaliza. Nimeshamaliza nguvu, yuko hospitalini.
Pastor, umesikia?
Nilikwambia nikiwa kwa maombi. And that's what I've seen today.
Na sijui bado tutaendelea kummaliza nguvu akiendelea na maombi yake.
Shindwa katika jina la Yesu.
Akiendelea na maombi yake mimi tammaliza tu nguvu na mtoto wake ataaga dunia.
Sasa Jane, nakuulizia hivi, Shiro ako wapi?
Mimi sijui mahali Shiro yupo. Kutoka nitoke hapo ile wakati hadi sasa sijaonana na Shiro hata kidogo.
Tutafanya kenye siku nataka tufanye hapa. Shiro ako wapi?
Mbona nipoteze Shiro mimi?
Mbona umekuja leo kama hayuko?
Mbona nipoteze Shiro? Eh? Mimi sijui mahali Shiro yupo kwa sababu nilitoka hapo ile siku hiyo masiku yangu ingine nimekuwa nikifanya shughuli zangu. Na mbona ni Shiro babake kama anamtaka si angekuwa amemchukua kitambo. Baba Shiro yupo na nguvu hata kunishinda mimi.
Before tuende pahali popote, mimi nataka uende unitafutie Shiro.
Wacha basi nijaribu kuangalia mahali Shiro yupo. Wacha niende nikutafutie Shiro nikueleze mahali yupo, then tutaenda mahali tunafaa tuende. I hope that's okay with you.
Uende utafute Shiro uniambie ako wapi.
Wacha niende nitafute Shiro. Nikujulishe mahali yupo ndio tuende mahali tunafaa tuende.
Jet planes in the night sky with you.
Juu leo mishoni lazima tumalize.
Sawa, enda tafuta Shiro.
Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. What the hell am I doing this for? Lying here on my bedroom floor, finding peace in the memories of you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine, 'cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you, getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine, 'cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish I wish that you were
Nini imekuwa hapa? Eh?
Haja nimetoka kutafuta Shiro. Nimeona tu pasta pia wameshtua uso wangu.
Nasikia Uganda masomo imechange.
Ati unasikia Uganda masomo imebadilika. Kivipi tena? Si ilikuwa niende kutafuta Shiro? Kwani tena umepoteza fahamu?
What the hell am I doing this for?
Useme nimesema
Haunisikii ama ni vipi?
Lying here on my bedroom floor,
Nimetoka kutafuta Shiro.
finding peace in the memories of you.
Brian, Brian, Brian,
I wasn't missing a thing, no I do.
rudisha ufahamu wako hapa.
And I
Nimetoka kutafuta Shiro.
Umetoka kutafuta nani?
Shiro.
Shiro.
Si nilikuwa nimekuahidi naenda kutafuta Shiro na narudi.
Oh, Shiro.
Eh.
Na umenifanyia nini wewe?
Mimi hakuna kitu yenye nimekufanyia. Ufahamu wako umepotea, labda nikurudishie ufahamu wako vizuri.
Pastor, unafanya nini hapa?
Shiro. Brian, are you okay?
Nimetoka kutafuta Shiro, Brian. Kwani tena unasahau?
Pastor, unafanya nini hapa?
Are you okay?
Acha turudishie ufahamu wako vizuri. Ndio nimetoka kutafuta Shiro na nimempata. Nimepata akienda kwao.
Pastor, unafanya nini hapa?
Brian, ni kama umepoteza ufahamu.
Are you okay, Brian? Brian, unaniona?
Pastor, umekuja kufanya nini hapa? Misho.
Yeah.
Ni kama tena umesahau. Brian,
Nimekuwa Uganda sasa hivi.
nani amekupeleka Uganda? Ama ni mashetani ya Baba Shiro ameshakupeleka Uganda na amekurudisha?
In Jesus name aiye itafanyika. Brian, are you okay?
Jane. Jane.
Eh. Yes.
Shiro ako wapi?
Si nimekwambia nimetoka kutafuta Shiro.
Shiro ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Ulikuwa unafikiria nimeficha Shiro wapi sasa?
Shiro ako wapi wewe?
Hakuna pale nimetoka kuficha Shiro. Shiro yuko kwa njia naenda nyumbani.
Njia ni nyumbani gani?
Nyumbani kwao.
Nyumbani kwa aje?
Kwani tena Brian unauliza nyumbani kwao aje? Shiro yuko salama, anaenda kwao. Hata tunapoongea sasa namuona akienda kwao.
Pastor, unaamini vitu anasema?
Nakwambia ukweli sababu ni mtuma na mimi naona kulingana venye nakuambia Shiro is on the way going home.
Mimi sitaki kusikia maneno ya pasta kwanza.
Yeah.
Na umetoka hapa kweli?
Brian, kwani wewe unasahau vipi?
Nimekuambia sasa hivi wewe nitafutie Shiro.
Si nimeenda kutafutia Shiro na nimeshampata, yupo anaenda nyumbani.
Umetoka hapa?
Wacha nirudishe matambara zangu kwa kichwa. Nimetoka hapa nimekutafutia Shiro bado uniamini. Nakwambia Shiro yupo anaenda nyumbani wakati sasa.
Pastor, nataka hivi. Shiro akifika kwao, hivyo ndo kila kitu kitaharibika. Hebu tuende. Tuende huko. Nataka kuingia huko ndani sasa. Najua hao ndio wamemchanganya msichana kwa sababu hata simu yangu sasa hashiki. Nataka tuchomeke sasa hivi tuende. Sasa wewe sijui tutapatana mbele ama utafanya aje?
Tutapatana mbele.
Tutapatana mbele.
Ndio.
Chomoka basi tuende huko. Guys, tumeshafika kwenye location. This is the place yenye Jane huanga anachukua watu, anawaleta hapa, alafu wanaenda wakiwa wamepotea. So mi before niende, naomba niwaambie kitu moja. Naomba mniombee sana kwa sababu sijui kama nikienda huko nitarudi. Sasa kwa hiyo story, hatuendi na director, tunaenda sisi peke yetu. Ndiposa if anything bad happens to us, tupate kuna mtu mwenye amebaki mmoja mwenye anaweza elezea venye ilikuwa mwanzo mpaka mwisho. So this is a sacrifice I'm making and it's a tough one. Kwa hivyo maombi peke yake yenyu na maybe na sisi na imani yetu ndio inaweza tusaidia. So mimi nishaamua, wacha yenye inakuwa na ikue basi. Kama ilikuwa ni leo, Najua siwezi badilisha. So tunafanya final touches, tuingie huko ndani kwa sababu sasa Shiro hayuko na maybe Jane tunaweza mkosa tena siku nyingine. Afadhali tuifanye sasa hivi ndio mambo isiende kuharibika. Jane nitamtafuta baadaye. Na tutatoe mwili ya boyfriend wake tumletee kama tutatoka hapo ndani. So guys, all I'm asking from you is just to pray for us, because I know this is a tough mission and it has never ever ever happened before. So ndio tu nilikuwa nataka kuambia pastor.
Yeah.
Sifanye.
Sasa Brayo,
Tutasonga kwa pesa.
Brayo, hapo mahali unanipeleka. Naona this place, are you been in this place there before? Because kanisa is very unique.
Nimekuja hapa siku nilikuwa na investigate, siku nilikuwa na investigate Jane penye alikuwa anachukua wavulana kwa barabara, anawaleta huku, alafu wanapotea.
The place looks.
Anawapeleka huko pe place. Mimi nakuita kuzimu. Unaona?
Kuzimu.
So that's the only time nilikuja nikajua kuna place kama hii hapa.
So sababu nikiangalia hapa inaogopesha bwana.
Inaogopesha.
Sasa huko security iko namna gani? Sababu unajua sasa you could have told tujue kama hiyo place inakaa aje, maybe tukue na group, tukue maybe nileta hata watumishi wengine ambao tunashirikiana pamoja, pastor wengine, ndio tuende tukiwa na where we are very strong.
Sasa unajua sasa pastor, acha nikwambie. Acha nikwambie pastor. This is the first time naingia kwa hiyo place.
Oh.
Ni kupotea tutapotea tukiwa tumeenda.
So ni mahali mnasikia tu watu wakienda hawarudi.
Hawarudi. Wavulana wameenda kwa more than 100 kama Jane mwenye amechukua. Anasema 70 washakufa, wenye wamebaki huko ni kama 30.
So cheni venye anakuambia huko kuna mapastors wengine maybe wameingia huko ama
Atuambii maybe hakuna, anachukua vijana.
anajua kufichana peke.
Hakuna mtu amewahi discover kwamba watu wanapotea wanapelekwa huko.
So mnasema huko ndani 30 ndio wako survive na wengine the rest watafutaka.
Wengine wamekufa. Na hiyo kikosi si ati kikosi ya mtu mmoja.
Na hiyo mili iko wapi?
Hapo ndani tu wameweka mochari yao hapo ndani, morgue iko hapo ndani, wamewasave huko. So wewe pastor unaona aje? Tuende tuangalie kwanza kwa umbali tujue venye wamejipanga, ama tuingie tukiwa tumeombanisha, tukiwa tumetoanisha watu.
Ah, kuna uoga kidogo lakini sasa unajua niko mission na kama ilikuwa leo ndio siku yangu ya maybe maisha yangu kupotea, wacha ipotee. Lakini sasa lazima tufike mpaka pale ndani so that we know ni nini inaendelea huko.
Juu kusema
Wanaenda
ukweli pastor, mimi nakwambia hichi na nakwambia kutoka ndani ya roho yangu na nakwambia nikiwa na uhakika. Kusema ukweli hakuna mtu amewahi ingia huko except huyu mwenye ako na nguvu.
Yeye ndiye anaendanga akirudi.
Hakuna mtu amewahi ingia hapo.
Yeye anawaingiza tena anarudi.
Hakuna mtu amewahi ingia hapo na arudi. Hajawahi rudisha mtu kutoka hapo kwa sababu akishawapeleka wanaenda wanafanyiwa wananajisiwa, alafu wengine wanatolewa kafara au wengine bado wako kwenye line. Najua wanaenda wakisacrifice moja baada ya mwingine.
Okay.
So hakuna mtu amewahi ingia hapo na akarudi.
Brian, uko na imani?
Mimi kusema ukweli, Kenya kina happen ki happen.
Oh, so uko na imani sasa tuende.
Tunafaa tuende hapo. Tunafaa tuende hapo. Na tukienda ndio nakuulizia na nakuulizia tena. Tuende kwanza tufanye study ama tuende kuchomoa watu.
Okay. Huko lazima tutaenda.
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 Tunaenda kuangalia peke yake turudi.
Tunaenda tuangalie venye kunakaa, from there then we decide what we do.
So Jane, I want to take this time maybe to believe you for at least one time. Mimi sijawahi believe mtu. Sijawahi believe mtu yote, hata kama ni bibi yangu mimi simuamini 100%. So I know Baba Shiro ako na mtoto wako and maybe you can mean to do anything whatsoever in this heart to protect your mtoto wako, si ndio? So now I'm asking you, isikuwa unatupeleka hapo ndani kwa sababu sisi ndio tunajua mambo, ukaenda kutufungia huko ndani.
Sitaki kuwafungia. Chenye nataka mnisaidie na mimi niwasaidie.
Jane, nakuuliza tena. Unajua sasa hivi watu wanajua mambo sasa hivi tumefika kama watano. Mimi, pasta wawili, security yule mmoja mwenye ulichanganya mpaka saa hii sijaimpata pale pale alienda, plus Shiro. Shiro mwenyewe unaona saa hii haonekani.
Place ameenda, mimi kusema kweli sifanyi nini? Sijui. Wewe mwenyewe umekataa.
Shiro anaenda kwao.
Ni sawa. Najua hatuna uhakika kwa sababu mimi mwenyewe sijamuona. Wewe ndio umesema uende ukamuone. Sasa nakuuliza hivi. Isiwe unatupeleka huko ndani, uende ukatafungia. Wewe unajua kama unaenda kufanya hivyo basi tumalizane tu sasa hivi.
Hapo Shiro ananijua vizuri. Na lazima tutaingia huko ndani tufanye mission na tutoke nje. Siwezi wafungie huko ndani. Mwafungwa wa Baba Shiro.
Uko sure si baba yako amekutuma?
I'm 100% sure babake hajanituma kitu chochote. Si tulikuwa tumeahidiana mtanisaidia nami niwasaidie.
Isikue ni babaka amekutuma kwa sababu ako na mtoto wako. Unajua anaweza mtumia kapa gaining power. Utupeleke huko akupee mtoto wako urudi na yeye, sisi ukatuache huko. Tuko na familia hapa nje, pastor kuna familia hapa. Pastor kuna mtoto mwenye anashughulikia mwenye ako hospitali saa hii kwa sababu yako. Hata mimi niko na familia yangu nafaa kushughulikia. Unaona? So tusije tukaingia hapo kwa sababu hakuna mtu amewahi toka hapo tukose kurudi.
Nitawarudisha na nitawarudisha salama hadi muende kwa familia zenu. Lazima. Hiyo ni kitu nimewaahidi na lazima itafanyika. Mtanisaidia nami niwasaidie.
So it's really hard to do this, and guys, maybe I can say bye, maybe let me just say bye in advance. So kama hatutaonana, jua nimejaribu kupigana hizi vita ndiposa kila mtu apate haki yake. But nishaanza kulima, siwezi anza shamba ikiwa katikati. Lazima nilime mpaka mwisho. So chochote ambacho kitakuwa, basi tu wacha kikue. So guys, if in any case sitarudi kutakuwa huko ndani, nyi jua nawapendanga sana, na mkipata Ivy place yako, pia yeye mumrudie vizuri. In case sitarudi, Pastor, naomba utuweke kwa maombi kidogo hapa. Shiro, najua wewe unajua si mtu wa maombi, wewe unaweza enda usingizi. Ngoja hapa Pastor aweke maombi yake hapa kidogo tukuje, alafu tuende. Sawa. It is your time. You know, this is now the ndio saa zetu tuko nazo za mwisho za kufanya matayarisho ndiposa tuweze kuchomoka. So Pastor, it's your time to give us a word of prayer before tuchomoke.
The first place you have to ukuwe na imani, kitu ya kwanza. Mimi niko na uhakika wameenda wakienda hawarudi, lakini I want to assure you that sisi tutaenda huko na tutarudi, kwa sababu ile maombi niko nayo ama na ile imani niko nayo, this is not the first thing, this is not the first place.
In Jesus name.
In fact, nimeenda mahali kwingi na huwa natoka. I know this place because mimi nimeshapakwa mafuta na Mungu.
Maze tumepigana vita mingi najua.
Yeah. So huko mahali tunaenda,
Tumejaribu kupigana na nakumbuka mwanajeshi. Nakumbuka hizo vitu tulipitia kwa ile nyumba mashetani, kuku zinakamuliwa, ng'ombe zinatoa mayai.
yeah.
So tumepitia mambo mingi sana. And I know hata hii basi tutashinda tu tukiwa na imani na pia wenzangu wakituombea huko ndani.
Yeah.
So maybe
So tufanye maombi na tuelekee hapo na tutarudi very successful.
yeah. Haya. Director, nimekumbuka wewe na kuacha hapa. Tukishaenda na kuacha hapa. Ikipita 2 hours kama hujatuona basi jua mambo imeharagana, na make sure umeambia watu kenye kime happen. So wewe hatuendi na wewe kwa leo. Leo tunaenda kufanya tu kuangalia, tujue milango yote iko wapi, tujue kenye kinaendelea, tujue structure yao ya kila kitu, tujue security yao, tujue venye tu wamepanga kila kitu. Ndiposa tukikuja kwenda kuendea watu, tukuwe tuko sure na kila kitu, kwa sababu tunaweza enda saa hii tujipate kwa room ambayo si yenye tunafaa kuingia. So director, wewe tukimaliza hapa, ingia hapo ndani tu hours zikipita kama tuoni basi, na ujue tu basi tu kila kitu yenye imeharibika hivyo. So make sure umeambia kila mtu na yote yatakuwa sawa. So Pastor, kwako basi.
Okay, Baba wetu uishiye juu mbinguni, twaja mbele zako masaa kama haya.
Najua wewe umetutuma na lazima utatuzingira na damu ya Yesu iliyomwagika msalaba, na tutakapoenda huko mahali umetutuma mfalme, na tutakaporudi tukiwa wazima mfalme, jina lako liendelee kutukuzwa. Na najua ya kwamba unaendelea kutupigania hadi mwisho, na ni hilo ombi letu tumeomba na hata kuamini.
So tutaenda huko Pastor, tujoin na Jane huko. Pastor, tutaenda huko tuombe na Jane huko. Tutaingia tu na yeye, si kuomba na wewe, unajua ni mashetani. Tuende tumjoin huko. Alafu
I wish that, I wish that, I wish that you were mine.
so
I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. What the hell am I doing this for? Lying here on my bedroom floor.